Sasa hivi ndo narudi. Vipi, ngapi ngapi?
Ngapi ngapi? Mimi niliacha moja. Maana nilitoka mapema. Si bado hivyo hivyo? Bwana mtazamaji wetu, nimekutana tena kwa mara nyingine, mme na mke. Mume amemsindikiza mke kuangalia mnyama Simba, na Simba amepoteza mchezo wake akiwa Benjamin Mkapa. Tuanze na ladies first, anazungumza nini? Bwana kwema.
Kwema.
Pole kwanza kwa matokeo.
Maumivu yake ni makubwa kwa kweli.
Mapema sana, why?
Mapema sana na haijawahi kutokea. Simba Sports Club tulijipa jina kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, lakini sasa hivi imekuwa kwa Mkapa hamna kitu,
Kadri siku zinavyoenda panakuwa pagumu.
panakuwa pagumu. Kila mechi wanaocheza inakuwa ngumu. Sasa mimi naweza kusema kwamba unaweza ukalaumu mchezaji, unaweza ukalaumu kocha, lakini kuna vitu vinaendelea huwezi kuvijua.
Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba kiufupi ukizungumzia mchezo wa leo, kocha unamwacha, mchezaji unamwacha, wewe unaenda kwa jicho la tatu.
Moja kwa moja naenda kwenye jicho la tatu. Hivyo vitu naomba waviache.
Unafikiri vinafanywa na kina nani sasa?
Hao hao wanajijua. Yaani kama kuna vitu wanavifanya waviache. Simba huwezi kumzuia kwenye michuano ya kimataifa asifike robo finali. Yaani Simba atapoteza hii mechi ya leo, lakini robo finali anafika.
Unaiona Simba ambayo inaweza kushinda ugenini kama unasema hapo unaangalia kwa jicho la tatu?
Mechi inayofuata Simba anashinda. Mechi zote kwa Mkapa sisi tulikuwa tunashinda. Lakini sasa hivi kuna vitu vinafanyika ambavyo sisi hatupati matokeo. Sisi tuna kikosi kipana, alafu sisi tuna kikosi kizuri. Huwezi kulinganisha na kitu chochote. Yaani huwezi kulinganisha na timu yoyote ambayo Simba yenye wewe si unaona leo wachezaji leo yani kama hawako mchezoni. Shoot on target tumepiga moja tu. Hakuna kitu yaani mimi nakwambiaje? Vitu wanavyovicheza wavicheze vizuri, si wenyewe tunaweza kuvicheza.
Pengine kuanzisha kikosi bila striker pia haijawa tatizo.
Ndio maana nakwambiaje, hata wewe nyumbani kwako unaweza ukaona mwezi huu maisha yako yako vizuri, ukaenda zako sehemu ukaambiwa kwamba kuna mtu fulani anakuharibia wewe maisha yako, ili hii media unaoifanya wewe uache. Ndio tunachofanywa sisi, hamna kitu kingine. Wakiendelea hivyo mpira haukui kimataifa.
Kwa hiyo hatari kazi kweli kweli. Pengine nafasi ambazo mmepata pia mmeshindwa kutumia
Hakuna nafasi tulioipata sisi zaidi ya moja tu.
ya Morris
Sijamuona mchezaji wowote wa Simba aliyokuja kuihangaisha hii timu. Yaani mpira ulikuwa unachezwa kati, mpira ulikuwa unachezwa kati. Umuoni nani huyu, nani huyu, nani, nani? So Hamza hajaanza. Mpanzu hujamuona? Hujamuona huyu dogo nani?
Abraham.
Huyo yo.
Umechoka leo
Yaani sielewi kwa sababu gani?
Huyu hajielewi hapo ujue.
Naona hatuchezi na hatujazoea hivyo. Wewe umeona JKT? JKT sisi tumecheza nayo tumefungwa goli moja. JKT tumecheza mpira mpaka tumekuja kupata goli mbili. Kwa nini sisi tukose matokeo hata moja moja hapa? Sasa kama wanataka sisi uwanja tuukimbie, sisi uwanja hatuukimbii.
bado mko nao.
Bado tupo nao. Na huyo kocha, hakuna timu inayocheza boli bila kuwa na striker. Mimi mwenyewe mwanangu Silva ni striker, anacheza pale mbele. Timu za mtaani za watoto Ndondo Cup, yeye anakaa striker. Kwa nini timu kubwa kama hii, mechi kubwa kama hii ya kimataifa unachezesha bila striker? Hii sio KMC. Hii ni klabu bingwa Afrika. Huwezi kuchezesha bila striker. Striker ni striker tu. Akishakuwa striker kwenye boksi anaogopeka, rafiki yangu.
Bwana, comment yako kiufupi tu, namna ambavyo umemtazama mtani leo.
Mimi kwanza najipongeza kwamba nimepata ushindi klabu bingwa jana. Piga goli la Dube, Dube amezaliwa upya. Nimeiona Yanga yangu Africans. Na cha pili kwamba mtani Benjamin Mkapa ni kusema kweli huwa hatoki mtu. Ila nadhani leo tu mbinu zake za mwalimu zimekuwa ndogo kuliko wageni. Lakini kwamba naamini kwamba hapa kwa Mkapa huwa atokegi mtu, na wanasemaga kwamba hapa ni Wanasemaga hapa kuna moto nini, wanasemaje msemaji wake Ahmed Ally, kuna msemo anasemaga hapa kuna kitu fulani ambacho kama Benjamin ni ya moto, lakini sasa naamini leo ni tuseme bahati mbaya.
Kwa namna ambavyo ameongea mke hapa ni kama nyinyi kukimbia mapema mliona mbali au namna gani vipi kwenda Zanzibar?
Unasema?
Tuendelee. Nasema nyinyi kuondoka kwa Mkapa pengine mliona mbali zaidi.
Kwa Mkapa sisi tumeondoka kwamba Yanga Africa ni ya kila sehemu. Yanga Zanzibar ni kwao, Mwanza ni kwao, Songea ni kwao. Kwa hiyo kwenda kule Zanzibar ni tumeenda nyumbani na mimi nashukuru kule wametupokea vizuri, tumepata matokeo. Si unaona Yanga ipo Zanzibar, lakini mimi nimetoka Zanzibar sasa hivi kuiangalia Yanga. Kwa hiyo Yanga kwenda Zanzibar hatujamkimbia mtu, na hii yote tumeondoka ni kwa sababu haya mambo. Tumeondoka hapa tumewaachia wenyewe. Uwanja wao jana walikuwa nao, juzi walikuwa nao, siku zote wanao. Ndio maana sisi tumeondoka tuko Zanzibar. Kwa hiyo hapa sisi hatumo katika hili swala. Sisi hatumo. Tumeondoka, tumerudi, tumekuta matokeo haya. Sisi ndo tunarudi Zanzibar sasa hizi. Kwa hiyo hilo swala la kuhusu sisi na uwanja ni vitu viwili tofauti.
Bwana, kila la heri bwana.
Nashukuru sana.